Sio hivyo, sio hivyo, hivyo umetafsiriwa vibaya, sio Biblia hiyo. Biblia isemi hivyo.
Ndio.
Hiyo misadaka sadaka, hiyo mitozo ya kanisani. Tukitoka duniani kuna maushuru, tukitoka duniani kuna mitozo, tunatozwa kwenye simu, tukinunua chochote ni shida. Leo vyakula vimepanda bei, kila siku ni shida tupu, hakuna lolote la maana yani.
Tutakwisha.
Ndio maana sisi tumeamua kujilipua tupote na mbali.
Toka.
Maana hata kama tukilembalemba kufa tutakufa tu.
Tukisema tutakufa, tukiacha tutakufa.
Tukisema tuwanyenyekee maaskofu, si marais, si madiwani, haya yanayoleta shida, tutakufa tu. Walete madefenda yao waliosema kwamba nitaleta katapila hapo, nitaleta pira hapo, nitaleta si defender, leta defender lako, hatuogopi chochote.
Hapana,
Nchi yetu hii. Bwana Yesu asifiwe.
Tumejikuta
Na hapa nimeamua sasa tutaikamata nchi yetu wenyewe.
Wenyewe.
2005 tutagombea wenyewe udiwani ili tuinyoshe njia kwenye mapito ya haki, ili tuutangaze haki na utu.
2025 Udiwani Nyosha.
Haya tulioamini wametuweka solemba hawa. Watu wanakata mkaa mpaka wanachimbua visiki, wanaangamiza kizazi cha miti ili wajinusuru kwenye maisha yao. Wao wanaopiga mwingi wanatuletea majangwa, wenyewe wanaenda kustawi, wanajenga majumba ya kifahari, sisi tunaenda kunyonywa kama. Bwana Yesu asifiwe. Hizi kupe hizi mwaka huu zitaona moto, Wamenyonya vya kutosha.
Kupe zinang'olewa.
Tutapiga kelele usiku na mchana, mahali popote tutautangaza ukweli ili waachie wasalende wenyewe watoke. Bwana Yesu asifiwe. Injili tutaihubiria wenyewe wazawa, nchi tutaiongoza wenyewe wazawa. Hawa naona wanatuchezea tu.